Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi Mheshimiwa Hamadi Masauni amemsimamisha kazi mkuu wa polisi wa wilaya ya Kilombero OCD Shedrack Kigombanya, huku akimhamisha kituo cha kazi mkuu wa upelelezi wa wilaya hiyo OCCID Daudi Mshana kwa kushinda kusimamia askari na kudaiwa kuwanyanyasa wananchi. Maamuzi ya Waziri Masauni yamekuja baada ya wananchi wa mji wa Ifakara kulalamika katika mkutano wa hadhara kuwa baadhi ya askari wa jeshi la polisi wilayani humo wamekuwa wakitumia nafasi zao vibaya kwa kuwanyanyasa wananchi pamoja na kubambikizia kesi.
Watumishi wa umma na askari hawa wanalipwa mishahara ya kodi zenu nyinyi ili watumikie nyinyi, si ndio? Sio wanyanyase. Na hayo maelekezo ametupa Mheshimiwa Rais katika jambo ambalo hataki kabisa na linamuuma ni kuona manyanyaso dhidi ya raia wake. Hilo la kwanza. Kwa hiyo mliozungumza nimeyasikia, lakini kuna mengine ambayo mimi nilikuwa nimepata taarifa nayo kabla. Nataka niwaambie haya mliyozungumza asilimia kubwa yana ukweli ndani yake, na tayari serikali imeshachukua hatua, na ndio maana tunamsimamisha kazi mara moja huyu OCD aliyekuwa wa hapa, kwa sababu tumegundua juu ya mapungufu mengi sana ambayo yamesababisha mengine wananchi mkapata hili tatizo, si ndio? Ameshindwa kufanya kazi yake vizuri ya kusimamia jeshi la polisi katika wilaya hii, na hivyo tunamsimamisha na tunamchunguza. Lakini si yeye peke yake, hata OCCID naye tunamuondosha hapa. Tunakuleteni safu mpya ya viongozi wa jeshi la polisi watakao kuja kufanya kazi ya wananchi. Hatuwezi kuruhusu askari yeyote popote pale alipo achafue taswira nzuri na kazi nzuri ya jeshi la polisi inafanya katika nchi hii. Kwa hiyo tumeamua tuanze na hawa viongozi wa juu. Hata RPC amekuja mpya, si mmemuona yule? Hebu RPC njoo. Simama. Huyu RPC ni mpya huyu. Una muda gani utakapofika hapo?
Na mwezi mmoja.
Huyu ana mwezi mmoja, si ndio? Kwa hiyo mna RPC mpya, mtapata OCD mpya mzuri, OCCID mpya mzuri. Na tunawapa majukumu na RPC ananisikia hapa. Tunataka mhakikishe mnasafisha askari wote wanaochafua taswira ya jeshi letu na wanaonea wananchi, shughuli kama mara moja. Hiyo ndio kazi yako ya kwanza ambayo unataka ufanye utakapokuwa umekuja hapa. Kwa hiyo wananchi, endelea kukaa. Kwa hiyo wananchi, kazi hiyo nimeshamwelekeza RPC mbele yenu na ameshapewa maelekezo hayo na bosi wake IGP, na mimi naongezea hapa kwamba atasimamia kuhakikisha kwamba wale wote ambao mmewataja watachunguzwa na hakuna atakayepona kama atabainika kwa alichokifanya hichi mnachozungumza ni sahihi. Lazima turudishe nidhamu hapa katika wilaya hii ya Ifakara. Haiwezekani. Haiwezekani mchafue watu wachache wachafue taswira ya serikali na kazi nzuri ya serikali. Si ndio jamani? Kwa hiyo wote mliolalamika mtapeleka malalamiko yenu kwa uongozi mpya wa jeshi la polisi, na kama mna uthibitisho wa mambo yote maovu ya kinyume na maadili na uadilifu yaliyofanywa na askari yoyote, yafikishe na atashughulikiwa kwa mujibu wa sheria.